Mtumishi wa Mungu anazungumza haya, weka 1000, kila mtu lazima aweke, kila mtu lazima aweke. Jamani, huu si wizi?
Ule ni wizi.
Na hawa tunao wengi, yani hawa waganga hawa wa kienyeji waliojificha. Yani unajua kuna tiba mbadala ambayo imeruhusiwa kwenye nchi yetu,
Yeah.
Tiba ya asili.
tiba asili. Sasa hii tiba asili, kuna namna, kuna watu ambao ni washirikina na wenyewe wako kwenye tiba asili. Kuna huu mgongo ambao sheria za nchi yetu zimeruhusu za watu ambao ni watumishi wa Mungu. Yaani kuna vibaka na wezi, baadhi yao wamejificha kwenye mgongo wa utumishi wa Mungu.
Kuna shida kubwa sana kwenye ufuatiliaji. Na ukiingia hutumii nguvu, ingia tu kwenye YouTube hapo, muandike tu sijui kiboko ya wachawi, utaona vitu vingi ambavyo wanafanya. Unajiuliza hivi kuna watu wanakaa wanafuatilia watu vitu wanavifanya baada ya
Sasa
Adela.
kupewa hivyo vibali vya kutoa huduma.
Adela,
Unaona watu walifanya uzembe.
unajua tofauti ya yule na Masai anavyokuambia hii inaongeza hiki, inaongeza hiki. Hii ni ya Masai, sio ushirikina. Ile ni tiba asili. Ni tofauti na mganga wa kienyeji.
So wote wa Masai nawe.
Ndo nasema natolea mfano.
Ah, wewe.
Wa Masai.
Kwani kule Kahama sikuna hadi chuo?
Wewe unajua Masai?
Kuna mtu na wewe Edo anakuambia hii ukiipaka hii unakuwa kama mpapai. Sasa hii ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Sawa, lakini umemroga mtu hapo.
Mimi
Ndio useme mtu atakuwa nayo.
Lakini si umemdanganya.
Okay, ikitokeza kweli unakuwa kama
Hujamdanganya.
ikawa kama mpapai.
mpapai. Okay, kuna usalama hapo kwenye nchi yetu?
Kuna kitu gani ambacho kitaendelea? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja Adela.
Hapana.
Sisi ambao tunataka tukite na kukemea moja kwa moja ni imani zilizopitiliza. Unajua, ndio maana huko kwingine kwenye nchi za wenzetu wanapiga sana watu wenye misimamo mikali, itikadi kali, kwa sababu watu wakishafikia kwenye imani yenye iliyopitiliza anakuwa yuko tayari kufanya chochote.
Huwezi kuwatoa.
Hata baadhi ya makampuni unakuta kampuni labda lina tamasha lake sehemu, eti linaenda kuleta watu wa kuzuia mvua.
Mwenyewe nishai kushirikishwa kwenye kuzuia mvua.
Hivi unajua mimi tushakwenda kwenye show moja hivi, hiyo redio ikasema eti watazuia mvua, wakaleta sijui vitu gani gani, akaja mtu bebe akawasha sijui vibatari sijui na nini.
Nikashikishwa udongo.
Wewe unamjua Mungu vizuri.
Mzigo ukashuka.
Ilikuwa ni matope.